Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi mtaani ni kuhusiana na ugomvi ulioibuka katika afisa habari wa kutokea Clouds, mchambuzi wa soka nchini Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea Shaffi Dauda. Hakika kila mtu anamfahamu Shaffi Dauda, ni moja ya wachambuzi kindakindaki wa kongwe masinia katika swala la uchambuzi wa soka nchini Tanzania. Bila kusahau ugomvi huo umetokea baina yake yeye pamoja na afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Bwana Haji Sunday Manara. Hii ni kutokana na penati ya utata ambayo iliweza kutokea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo, ambapo mwamuzi wakati Abeli huyu si mwingine Abel William aliweza kuamuru kwamba Feitoto aliweza kuchezewa rafu ndani ya box, lakini kwa upande mwingine penati hiyo haikuwa halali. Kwa hiyo kumeibuka maneno kati ya Shaffi Dauda pamoja na Haji Sunday Manara. Kupitia ukurasa wake wa Instagram tumeweza kushuhudia Bwana Shaffi Dauda aliweza kuposti kipande cha picha kama inavyoonekana katika video yetu. Hii ni penati ambayo ilikuwa ikipigwa na Sadio Ntibazonkiza. Wakati anapiga basi watu kibao walikuwa wameshaingia ndani ya box, kwa hiyo penati hiyo ilistahili kurudiwa. Kwa hiyo Shaffi Dauda akaweza kuposti kipande hiko kisha akaandika hivi: hapo ni penati inapigwa, ila kabla ya kupigwa kikundi cha wauni kilishaja kwenye boksi na kuna mmoja kamzidi mpigaji wa penati na imekubaliwa hapo. Kwa hiyo kwa maana kwamba mwamuzi Abel William alistahili kuirudia penati hiyo. Sasa mara baada ya kuposti hivyo, Bwana Haji Sunday Manara kwa chini akakomenti na kuandika hivi: mkitukanwa mnalalamika, nani muhuni kati ya mchezaji wetu na wewe mla rushwa? Mshamba mkubwa wewe. Ni maneno mazito hayo Bwana Haji Sunday Manara ameweza kumwambia Bwana Shaffi Dauda. Kiungwana tu Frederick Mtaremwa kwa chini akaweza kucomment hivi: Haji Manara kama ujui mpira, Haji Manara bora uachane nao, acha kuonekana kama gigimane wa mpira aise. Lakini kwa upande wa Shaffi Dauda kwa chini akaweza kumjibu Haji Sunday Manara kwa kumwambia kwamba yeye ni mla rushwa, mshamba mkubwa yeye. Bwana Shafi akaweza kumwambia hivi: aliyekuambia ukimuita mtu muhuni ni tusi nani? Haya, tuambie wewe uliyezaliwa mjini na mjanja wa Kariakoo, nikisema muuni wangu Sadio kapiga bonge la penati, je, nitakuwa nimekutukana au nimekusifia bro? Siwezi kukutukana hadharani kwa sababu hapa kuna vijana na watu wengi wenye busara zao, na kuhusi tu upambane uishi kwa kutegemea tin namba yako ili uepuke na haya maisha ya utumwa, na kutakia Jumapili njema. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Shaffi Dauda akimjibu Bwana Haji Sunday Manara baada ya kumtukana na kumuita yeye akaanza kumuita kwamba yeye ni mshamba mkubwa na anakula rushwa, ni mwandishi habari ambaye anatumia. Kwa hiyo kwa Shaffi Dauda hajapendezwa na kitu ambacho Bwana Haji Sunday Manara ameweza kukifanya. Hakika Manara aliweza kuthibitisha kwamba atapambana na wale watu wote ambao wanataka kuichafua klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kiungwana tu Shafi aliweza kuzungumzia kitu ambacho kimeweza kujitokeza na kuwaita wachezaji wa Yanga wauni, bila kusahau wachezaji wa Namungo nao kikundi cha wauni, akimaanisha kwamba ni wachezaji wengi tu wameweza kuingia, lakini mwamuzi Abel William akaweza kukubali penalti hiyo. Kwa hiyo Manara amechukizwa sana kuitwa kwa wachezaji wa Yanga wauni, kwa hiyo naye akareact na kumwambia kwamba yeye ni mshamba na mla rushwa kwa. Lakini kwa upande wa Shaffi Dauda akachukulia poa tu kwamba ni kitu cha kawaida kuitwa hivyo, ndio hivyo bwana kilichoweza kujiri. Ukiangalia mara nyingi sana Manara pamoja na Shaffi Dauda wanakwaruzana sana. Hakika Manara anapenda sana kukomenti katika posti anazoposti Shaffi Dauda, lakini Shafi anachukulia poa kwa sababu ni mtu ambaye anajielewa kisoka zaidi. Bwana, hebu dondosha maoni yako, nini mtazamo kwa Manara alivyosema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.